Wanakutana huko. Sasa huu ndio ukweli, lakini ukiusema utaambiwa unaleta fitna. Sileti fitna. Serikali yenyewe ya Umoja wa Kitaifa imefanywa kwa njia ya fitna. Tena fitna itakwisha? Fitna haishi. Nasema muungano una faida, na kwa kweli mimi nataka kuwatahadharisha wananchi. Jamani, watu msiojua mambo yenu msiyaingie. Hata kwani wengine wakishachaguliwa wawakilishi wanasema ndio wanajua kila kitu. Wewe hukuwa mwanasiasa, you are somewhere, unapita ukilima, ukienda hata siasa ushughuliki. Umependekezwa kuwa mwakilishi, ushakuwa mwakilishi, tena ndio ushajua kila kitu kwa sababu umepata hadhi ya kuwa mwakilishi. Jamani, sivyo hivyo. Haya mambo yana asili na lazima tuitafute historia yetu tuijue. Na historia ya Zanzibar haiandikwi, inafisidiwa makusudi na hawa kina Sefu, na wameichoma moto kwa sababu wanajua kwamba wanyonge watajua hapa tumedhalilishwa na utawala wa kifalme hapa. Kwa hivyo mimi natoa nasaha vijana, hasa ndugu zangu wa Unguja na Pemba, jamani, msifamie ngoma msioijua. Nyi hamjui haya mambo, tuulizeni sisi. Mimi nazungumza hichi kitu mwaka 1949 mimi nasoma skuli, nimemuwahi Said Khalifa kijana, na ujua utawala wa Kiarabu namna gani umeidhalilisha Zanzibar. Leo imewekwa mikakati, mnakwenda mkenda mkioa nyie vijana wa kisasa, mnaveshwa joho, kilemba kikubwa, kuna majambia yanakodishwa, uonekane wewe una asili ya Kiarabu. Na kuna vipindi ndani ya TV mtamaduni wa Mzanzibari. Jamani, Mzanzibari, kwani Mzanzibari utamaduni wake unatoka Baghani na Shangani na Vuga? Mzanzibari anakaa Tumbatu, Mzanzibari anakaa Mkokotoni, Paje, Jambiani, Makunduchi, Micheweni, Chokocho, Mkanyageni. Huko kuna mtu anavaa jambia na kilemba? Au mabibi zetu wa asili wakivaa vitu hivyo? Hivi vitu vimetoka kutoka Omani, vimeletwa Omani tu bwana. Huu ni ustaarabu tumerithishwa uliokuwa si wetu. Zama za Mwinyi Mkuu bwana, ng'ambo kote kwa hakuna mtu anovaa mambo hayo. Na mtamaduni wa Zanzibar si kahawa wala si halua. Hivi ni vitu vimeletwa kutoka Omani. Mtamaduni wa Zanzibar asili yake bwana ni unga muhogo, asonge ugali wa muhogo, afanye mikate ya gole, mikate ya manda, ale viazi, majimbi. Hivi ndio asili yetu. Leo anaonesha mtu ndani ya TV na majoho na vilemba, anaambiwa ni sika na mtamaduni wa Mzanzibari. Tena watu wanamshangilia kuona yule ndio utamaduni wa kweli. Kumbe tunatiwa kasumba ili tuhemee, tuendelee kukubali kwamba sisi ni watwana wa Kiarabu, watwana wa Kiomani. Sivyo. Mzanzibari bwana hana asili ya Uarabu. Tumeoana nao tu, lakini sio asili yetu. Sasa watu wanataka kutumia ngazi hii, na sasa wanatumia dini ya Kiislamu, tunapelekwa kwenye udini. Kwani Mwenyezi Mungu ni muweza, kaumba watawala wote Waislamu. Firauni alikuwa Muislamu. Mtume alipoambiwa nenda kwa Firauni ukawaruhusu waja wangu Misri watoke, aliambiwaje Mtume na Mwenyezi Mungu? Nenda kwa Firauni, lakini sikiliza, uende kwa udhu na adabu, yule nimempa uwezo. Leo mwamsho wanawatukana Wakristo. Wakristo nendeni mwamsho, nyie hamuone Wakristo welezo wanawalea ndugu zenu, jamaa zenu pale wanawalea. Mbona nyie mwamsho hamwendi kuwalea? Tuna nani Wakristo? Welezo inamikiliwa na nani? Tunawalani Wakristo. Ilipozama meli Wakristo hawakuja kuleta msaada hapa. Ulipogaiwa nyie mliukataa. Mbona mwamsho hamkuambiwa ukatae msaada walioleta Wakristo? Kanisa la Mkunazini wametoa. Na lile Saidi katoa ardhi pale kwa Kimoto pale. Utawala wa kifalme kutoka Omani ndio waliotoa pale na Kiungani. Halafu leo nyie mnasema Wakristo makafiri, ati si wenzetu. Kwanza, nani ana uwezo wa kuondoa makafiri katika nchi? Mwenyezi Mungu kawaleta makafiri wawe homework, wawe mtihani kwa Waislamu. Na kwa kweli unatakiwa uwapembejee. Dini ya Kiislamu inasema hivyo, si uwatukane. Leo muamsho hata wanatukana. Sasa ndio Uislamu unasema hivyo? Uislamu hausemi hivyo. Uislamu unasema jirani yako Mkristo umpembejee na umpe haki yake. Mbona hamuisemi hiyo? Na muamsho nyewe kama mnapenda Uislamu, SOS pale imejengwa na Wakristo.
Wanasoma watoto wetu. Nyie Mwamsho mmejenga chuo gani cha kuwasomesha watoto wetu? Skuli gani mmejenga? Hospitali gani mmejenga ya kutibu?
Istikama.
Ipi?
Istikama.
Istikama kwani yenu si ya Waarabu ile? Misaada inatoka Saudia, mmetoa nyie wenyewe Waislamu. Ile misaada inatoka Saudia ile, hawatoi Mwamsho. Si kweli? Istikama si yao. Hivyo visima vyote vinaochimba hawachimbi Mwamsho. Wao wanahemea huko kwa Waarabu wapate hizo pesa.
Hapo hapo Mzee Baraka, wakati wa Mzee Karume tulikuwa tunasikia kwa alikuwa anawapinga sana Wamarekani au aliwahi kuwaondosha Wamarekani hapa. Lakini hivi sasa hivi tunaona serikali ya Mapinduzi Zanzibar napenda sana kuwa na mashirikiano na Marekani. Hamuoni kama hii inaweza kuleta athari kama iliyotokea Libya, Tunisia na nchi nyingine, kwa hii mwasho mdogo mdogo ulioanza kujitokeza kwa mwamsho na mwingine?
Sikiliza bwana, Nyerere alisema mwaka mmoja, nchi za Kiafrika, Marekani akipiga mbiu ya mgambo kwamba dola zetu peleke bendera zetu zote kule, tutapeleka sote, si wenyewe. Hakuna nchi yenye ubavu wa kumzuia Marekani. Marekani anaridhia akikuona una matata, atatafuta mbinu na njia nyingine ya kuweza kukuingia kwa utaratibu. Kwani sasa hivi si hizi Denmark, Sweden zote zimeletwa na Marekani. Hii mikakati ya siasa ya uchaguzi, serikali ya umoja wa kitaifa, sijui nani, yote ni wao. Huyo Sefu yuko huko huko. Hivi sasa hivi Sefu yuko wapi?
Wewe huoni kama hiyo italeta madhara? Unasemaje? Kurudi tena kule kule kwa Wacuba na wanani?
Madhara yanaweza kuleta kwa sababu hatuna njia nyingine ya kufanya. Kwa sababu leo tumeletewa hoja ya mafuta Zanzibar. Tizama watu walipokuwa na kasumba. Mie mwaka 49 nasoma Ichakaini, Mianzini pale Chake Chake walikuja watu wakaeka peji ya mafuta, alama kwa pata mafuta Pemba. Wakaja kama wakaeka alama ya mafuta. Kutoka mwaka 49 katawala watawala Said Khalifa, Saidi Abdallah, Jamshidi. Karume kapindua nchi, kakaa miaka hiyo aliyotawala mpaka kauliwa. Kauliwa na hao hao wapinga maendeleo. Mafuta hakuyachimbua. Katika mtu anayependa pesa katika marais wa Zanzibar waliotawala, Amani Karume ni kuliko wote. Katika mtu anayependa pesa katika marais waliotutawala Zanzibar baada ya mapinduzi, Amani Karume ni joker. Alipanga safu ya kina Mansuri na wengineo kuhodhi mali ya Zanzibar katika familia yake na watu wake. Mafuta akashindwa kuyachimbua. We Karume ingejua mafuta yapo angeondoka katika utawala asiyapate mafuta. Hii ni hoja ya kuziba ukweli ya Seif Sharif kusema akiingia katika serikali Wazanzibari watanufaika.
Hapo hapo Mzee Baraka, kwa sababu wewe umemgusia Mheshimiwa Karume, ni hivi karibuni tu katika kabla ya Ramadhani au kwenye Ramadhani kulitokezea mhadhara ambao ulifanywa Jitimai. Kiongozi huyu huyu aliwashajihisha vijana na kuambia mpaka kieleweke. Mbona wakati wa madaraka yake yeye hakushajihisha kitu kama hichi? Hili unalizungumzia
Sikiliza, fitna na uadui within ni mbaya zaidi kuliko wa nje. Unajua kama Karume, taratibu ya rais akishaingia katika madaraka, kama alivyopo yeye na Salimini akastafishwa na akampa madaraka, hakungoja miaka ishe. Kwa nini Karume kakikalia kiti cha makamu wa kwanza mpaka leo hajataka kuitoa? Kwa sababu ya kufanya fitna kama hiyo. Yeye kafanya hivyo kuifitinisha serikali ya Sheni, na anajua anachokifanya, si kwamba hajui. Sasa kuwashabihisha watu ni ili ipite mtafaruku, ionekane kwamba serikali ya Sheni inashindwa kufanya kazi, lakini serikali ya Sheni iko imara, na Sheni ana busara, Sheni ana akili, si kwamba yanayofanyika hayajui. Kiongozi lazima awe na busara, lazima awe mstahamilivu, lazima awe mpimaji. Hapa Mwenyezi Mungu tukijaalia, Oktoba tukirudi Dodoma tukampa kofia makamu wa mwenyekiti Sheni, tutaiona Sheni atafanya nini.
Hapo hapo kumejitokeza katika uchaguzi za ndani ya Chama cha Mapinduzi, kujitokeza watoto wa waasisi na hawa hawa ndio ambao mnaonyesha vidole. Je, mmejipanga vipi Chama cha Mapinduzi katika kuliona hili ambalo tayari mtoto wa muasisi kiongozi wa nchi anapinga sera na fikra za mzee Abeid Amani Karume?
Unajua moto hauzai moto, ndio dunia ilivyo.
Si kwa sababu viongozi wa zamani watoto wao ndio viongozi bora, hilo si kweli. Na ndio maana demokrasia. Kwani wewe tizama, Mwenyezi Mungu, chukua fani ya Mwenyezi Mungu, mitume yote iliyokuja katika dunia Mwenyezi Mungu aliyoileta walikuwa na masahaba hawa, na walikuwa very close na mtume, lakini mtume anakufa, inakaa miaka chungu mzima hajaletwa mtume, na sahaba hapewi utume. Kama Mwenyezi Mungu mtu anarithi uongozi kwa mtu aliyeondoka, masahaba ni viongozi wazuri. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakumchukua sahaba akampa utume? Kaleta mtume mpya, na mara nyingi anakuwa mdogo, wala hahusiani na masahaba.
Haya,
Hiki ni kigezo cha kuonesha kwamba watoto wa viongozi wastaafu siko lazima kuwa wawe viongozi bora.
na hili la kwa sasa hivi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kukumbatia wasomi na kuwaacha wale ambao hawakusoma wenye uchungu na nchi yao, unalizungumziaje? Huoni kama wasomi wanakupelekeni pahala pengine sasa hivi?
Jamani, sasa hivi hakuna wasomi, si kweli? Hakuna wasomi. Wasomi pasenti kubwa wanaokuja vyeti vya kununua, bandia. Wewe unasikia mtu anatoka form 4 anashindwa kuandika application letter ya kuomba kazi, anamaliza form 4. Mimi nimemaliza darasa la 8, nishafanya kazi mkoa wa Mjini Magharibi, na mtu kaja na master, kuandika bajeti ya mkoa inamshinda. Kuna elimu sasa hivi iko wapi? Kuna utapeli tu, hakuna elimu, ni utapeli. Hakuna kitu kinachoitwa sasa hivi usome. Katika watu 100 wasomi utampata mmoja au wawili. Tizama leo tunavyoyumbishwa na wanasheria wanaojiita wasomi. Sheria wanazitengeneza wao wao, halafu wanakiuka, wanasema kwamba sheria hii batili, haifai. Wao wao wanasema hilo.
Wewe nibadilishe kaseti. Sasa nilikwambia ni kaseti hazitoshi, kaseti mbili nishamaliza.
Kutosha aliyosema mengi yashakutosheni, lakini nyie mnataka tu.
Mingi naona.
Sasa ninachokizungumza mie ni kwamba badala ya kuzungumza watu wa bara kabisa hawatushughulikii sie katika masuala ya kero za muungano. Kero tunazo sisi wenyewe. Viongozi wanaokwenda kuzungumzia kule katika serikali ya umoja wa kitaifa na serikali ya muungano, wengine wanakwenda kwa maslahi yao wenyewe. Kuna ishu hii ya mafuta inazungumzwa katika muungano. Kwanza tujiulize, hii suala la mafuta tokea lini lipo? Miaka yote katawala jeshi na ufalme miaka 100 na mafuta halijazungumzwa. Mimi niko skuli 1949 iliyekuwa Pegi Chongo.